Marigat hoye! Baringo hoye! Baringo, Bwana asifiwe. Chamgei. Allah, naona mko area na hata mimi niko area. Mimi kwanza, watu wa Baringo County, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Baringo County. Leo mimi nimefika hapa kwa maneno ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Nyinyi mnajua tulikuja hapa tukaanzisha hii barabara ambayo inatoka kule Laikipia karibu kilomita 100 kutoka mahali inaitwa Muhotetu kule Ng'arwa. Hiyo barabara imekuja ikakwama hapa Arabal. Leo mimi nimekuja na kontrakta mpya kwa sababu yule mwingine alikuwa amezembea. Nimemwambia huyo mwingine aende achome makaa, ndio? Si hata kuchoma makaa ni kazi, aendelee na kuchoma makaa. Sasa tumelete kontrakta mpya, sasa ataanzia hapa apeleke hii barabara yenu kilomita 40 mpaka ishikane kule Arabal. Ndio wakati mnataka kufanya biashara, muendeshe biashara vizuri. Marigat, tumeelewana? Tumeelewana? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kuanzisha affordable housing. Nyinyi mumeona vile tumejenga kule Nairobi, tumejenga Nakuru, tumejenga Kiambu, tumejenga Kisumu. Jana nilikuwa kule Elburgon na leo nimefika Marigat. Hapa tumekuja kuanzisha ujenzi wa nyumba 380 ya watu wa Marigat. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunataka wale watu wanaishi kwa slums, ile nyumba mbaya mbaya ile ya mabati, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima. Sisi tunawapangia nyumba hapa itakuwa ghorofa 10. Ala, ama namna gani? Kwani mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Marigat, kwani ilikuwa mwaka gani ndio ilikuwa inangojewa nyumba 10 floors yenye iko na lift ijengwe Marigat? Si wakati yake imefika? Imefika. Tunataka tubadilishe hii Marigat iwe city. Tujenge nyumba pale mzuri, tujenge mabarabara ya hapa, tuhakikishe kuna maji, tuweke stima, tuwe na city hapa, muishi kama wangwana wengine wanaishi katika taifa letu la Kenya. Marigat hoye! Vile vile mimi nimeona hapa wamama wetu wanafanya biashara kwa jua. Hiyo biashara yao hiyo, mimi naona hiyo soko yao iko chini kiasi, ama namna gani? Si ndio? Lakini wanang'ang'ana. Sasa nimeambia waziri wangu hapa Marigat nitawajengea soko ya milioni 200. Na mimi